Na mtazamaji wa Laxy TV, ni wakati mwingine mzuri sana ambao tunakutana kuzipiga stori za michezo na wadau, na bahati nzuri sana tuko na Laxy leo. Tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na hali ya michezo nchini kwetu. Utani umekuwa mwingi, series zimekuwa nyingi, pia ratiba zinatoka. Wakati Simba akijiandaa na mchezo wake wa ligi ya mabingwa, ikatoka pia ratiba yake ya michuano ya All African Games Super League, anaenda kucheza na National Al Ahly. Kwa hiyo kuna michezo mikubwa miwili ya Simba hapa. Tuanzie hapo, tunaanzia Zambia ama tunaanzia Misri?
Kwanza unaposema kwamba All African Game, yani unatakiwa uhitaji kwa nidhamu, kwa sababu is not for everybody. Is not for everybody. Yani ieleweke hivyo kwamba Super League ile sio kwa kila mtu. Unajua watu walikuwa wanacheza shirikisho wakajiona wao ni watu wakubwa sana. Kumbe sisi wakati tunachaguliwa kucheza Super League ndo pale walikuwa wanachagua vilabu vikubwa. Sio, umenielewa eh? Tumechaguliwa sisi. Ile ligi sio kwa ajili ya kila mtu. Ndio maana hata semaji alisema kwamba bwana, si chini ya umri wa miaka 18. Siko unanielewa? Si chini, sehemu nyingi unakuta zimeandikwa hivyo. Tena ndio caution, si chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo ile ligi sio kwa ajili ya kila mtu. Ni ukubwa wetu ndo ambao umetupeleka kwenye ile ligi. Sasa ukiwachukulia wao, ukichukulia na sisi, yani wanatakiwa wakae chini waongee na sisi vizuri ili tuwajue, tuwaelekeze kwamba tumefikaje. Na tunachokifanya sasa hivi sisi, mazoezi yetu yalikuwa tunasema kwa sisi tuliopiga PCM na PCB tunasema ni multi-purpose, kwamba tunacheza mazoezi kwa ajili ya Super League na tunafanya mazoezi kwa ajili ya Champion League na tunafanya mazoezi ya mashindano ya ndani. Si umenielewa? Kwa sababu hapa ni kama shamba la bibi. Yaani tunachokifanya hapa ni nyumbani na ni nyumbani ni nyumbani, lakini tuna focus zaidi kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi tutaanza Super League, na Super League tumepewa mtu super. Yaani tunaenda kucheza Super League na mtu super. Timu ya kwanza kabisa, klabu bora ya kwanza katika bara la Afrika. Ndio inaenda kucheza na klabu namba 10 katika bara la Afrika. Sio kwamba kama ile 109, yani sio kwamba kama Yanga. Yani kwamba Al Hilal acheze na mtu wa 109 Tanzania ambaye ni Yanga. Yani Al Hilal anaenda kucheza na mtu mwenye nafasi ya 10. Sio, umenielewa? Kwa hiyo bato lake sijui kama unaliwazaje. Tukitoka tukimbomoa Al Hilal, kwa sababu tushai kumfunga. Yani huwezi kunibishia kwamba haiwezekani. Tumeshai kumfunga. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba eti haiwezekani. Inawezekana, why not? Tushacheza na Al Hilal, tumeshacheza na Raja Casablanca, tushacheza na Wydad Casablanca, wote taarifa zetu wanazo. Kwa hiyo tunaenda tunawabomoa. Hao wanaosema sijui Power Dynamo hawa Zambia hawa bwana. Kama EF, kama Yanga, kama Namungo, kama Mashujaa. Yaani sio timu ya kusema kwamba da sasa sijui itakuwaje, sijui itakuwa. Sisi sasa hivi Simba yani uiletee timu kama Man United au kama ile Arsenal, maana nimeona kuna juzi mtu kapiga chenga hivi na Mbagala, yani kaseleleka hivi na Mbagala. Yaani ukituletea labda ukituambia Arsenal unasema ngoja kwanza huyu Arteta mbona kama ana balaa balaa hivi, hebu ngojeni kwanza. Lakini uniambie sijui nani hii Power Dynamo ndo timu pekee ambayo tumeifunga mara nyingi kwenye mechi za kirafiki hasa za Simba Day. Katika timu zote ambazo tumekucheza nazo kwenye Simba Day ni Power Dynamo. Sasa nianze kuiwaza Power Dynamo ambaye kila siku nambomoa. Yaani siwezi kumfikiria. Ndio maana hata kuna siku moja nilisemaje, yani bwana ndoa la. Yaani unasogeza tu kama remote. Sasa sisi ndio kama Power Dynamo nishambomoa mara nyingi, yani kwamba ukiniambia Power Dynamo nasema lete. Yaani sio issue. Hatuwezi kukaa tukaumiza kichwa kuhusu Power Dynamo. Tunakaa tunajiuliza kwamba sasa hivi tunapanga ratiba hii, tunaenda kuingia kwa Al Hilal, tunambomoa Al Hilal, tukitoka kule, tukitoka Uarabuni tunaenda South, tunambomoa Mamelodi. Yaani sisi tunataka tuweke, yani tukae katika hizo level, ukituzungumzia tukae huko. Yaani lazima tuweke daraja, yani lazima tuweke difference, lazima tuweke utofauti. Sio kama unanielewa? Sasa hatuko kwa ajili ya kuifikiria Yanga, Power Dynamo, hatuko hivyo. Sisi ni level nyingine, lazima tujitofautishe. Ndio maana kama ulimsikia CEO wetu jana alisema kwamba tumeanzisha program mpya ambaye ya back to school. Hiyo imepanda ndege kidogo hiyo lugha. Ni kwamba tunarudi sasa kwenye mashule. Tunaanza na watoto wadogo, tunatengeneza mashabiki wa baadaye, tunatengeneza wachezaji wa baadaye, tunatengeneza wapenzi wa mpira wa baadaye kutoka kwenye shule za msingi. Na wataiga, kwa sababu watasemaje aliwahi kusema kwamba wanaiga vitu vyangu, na wanamuiga na watafanikiwa, kwa sababu kuiga sio dhambi. Si umeelewa? Waige tu, hamna shida, lakini sisi ndo waanzishi wao, sisi ndo tulianza kucheza hii michuano ya CAF, sisi ndo tulianza kucheza shirikisho. Hiyo program imeanzishwa upya na CEO ameshaitangaza na imeshaanza rasmi. Na umeona wao wamekuwa wakituigaiga mara nyingi, hata kwa sababu hata semaji mwenyewe anakuambia kwamba wanamuiga, siku nikiacha kufikiria watalia sana, na watalia kweli, kwa sababu ameshafanya vitu vingi ambao wanaiga, lakini kuiga bwana sio dhambi. Sasa hivi tunachokifanya au sasa hivi malengo yetu ni kufanya vitu ambavyo wao hawataweza kuvifanya, au kama watakuja kuvifanya maybe kwenye miaka 100 au miaka 200 ijayo, kwa Sababu washaamua kwamba kama Simba kuwa kama chuo chao cha kujifunzia, waendelee tu kujifunza, lakini sisi hatuwezi kuwafikiria Yanga, hatuwezi kuwafikiria Power Dynamo, tunafikiria kucheza na timu kubwa zaidi ya hapo.
Mnaweka rekodi pia, mnaenda kuwa timu ya kwanza kufungua hii michuano Afrika tangia kuanzishwa, kwa sababu inaanza mwaka huu na mnaenda kucheza na bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa. Hii pia inakuwa na maana kubwa kiasi gani kwa upande wenu?
Hivi unajua sisi hatupendagi kuzungumzia masuala ya rekodi. Kwa mfano juzi hapa walikuwa wanashinda goli 5-5 wakaanza kujitangaza. Tukawa tunauliza unafunga 5 goli nani? Sisi wewe unajua jana tumefanya mazoezi, tumemtia mtu 5, juzi tumembomoa mtu 4. Mbona hatutangazi? Yaani unajua kuna kitu kinaitwa ulimbukeni kwa level yako. Kuna mtu anasema mimi sijai kupata 10,000, kuna mtu anasema mimi sijai kupata buku, kuna mtu anasema mimi sijai kupata milioni. Kwa level yake lazima anastahili kujitangaza, anajistahili yaani unajua kuna mtu unaweza kumuona mshamba, wa shamba wala anatangaza goli 5. No, ndio level yao. Sisi tushamfunga yeye goli 5, mbona tukutangaza sehemu kwamba tumeshamfunga goli 5? Tushambomoa yeye 5 o'clock, yani inamaanisha 5 bila. Hatukuwahi kutamba sehemu. Kwa hiyo swala la kusema record sisi tumezoea. Mbona Simba ndio timu ya kwanza kucheza Super League tangu dunia iumbwe? Mbona tutangaze? Na mimi siwezi kusema sehemu. Mbona Simba ndo klabu ya kwanza kwenda kufungua michuano ya Super League 2023 2024? Mbona hatusemi? Hatutangaze tukaa sehemu tukavimba. Oya, sisi yani level yetu imeshavuka katika hizo level. Sio, umeelewa? Yaani kuna mtu anakaa sehemu anaweza kavimba kwa kitu chake kulingana na hiyo ndo level yake. Wao wanatangaza bao 5, hiyo ndo level yao. Sisi tushamfunga ya goli 5, sisi ndo tumeanzisha kucheza Super League, sisi ndo tumeanza kucheza shirikisho, sisi ndo tumeanza kucheza champion, sisi ndo tunaenda kufungua michuano ya Super League. Na hatutangazi. Kwa hiyo sisi ndo tunacheza na timu kama hizo kubwa. Yaani ukizungumzia Arsenal, Manchester, Barcelona, Bayern Munich, Man U, Man City. Yaani hizo ndo timu ambazo sisi tunafikiria twende tukacheze nacho. Umeona jana kuna mtu kapigwa chenga akaseleleka hivi na Mbagala. Sasa mambo yale kwani Chama kashafanya mara ngapi? Watu wanakaa Ulaya wanaiga wanamwangalia Chama. Watu wanakaa katika nchi zao, klabu kubwa zinakaa zinamwangalia Chama. Na sasa hivi sikwambii kwamba kuna mtu anaitwa Ngoma, simtaji kwa sababu sina muda naye. Kuna mtu anaitwa Klamo, simtaji. Che Malone. Kina Onana huko sijui kina Fili, sijui kina yani da, yani kuna
Kuna mwamba wanamuita Pacome, wanaanza kumfananisha na Chama. Inaweza kuwa ni wakati sahihi sana.
kwani mimi nina tofauti gani na Messi? Mimi nina tofauti gani na Ronaldo? Sinaweza nikajifananisha tu na Ronaldo ili na mimi nioshe nyota. Hicho sio kitu cha ajabu. We, ukiona mtu anafananishwa na mtu unajua huyo mtu yuko katika level nyingine kabisa. Sasa mimi tu vile Pacome Zouzoua. Hivi mtu wewe unaweza kuzaliwa, wewe unaweza kuzaa mtoto kumuita Zouzoua. Kwa sababu sisi kwetu Zuzu unajua mtu akiwa Zuzu. Hivi mimi ndipo nangu Zuzu atakuwa mchezaji wewe? Labda boda boda. Lakini Chama ni level nyingine. Kuna Chama, kuna Che Malone, kuna ule ukuta wa Yeriko sina gambudi ya kuitaja. Afu yani una ukuta wa Yeriko afu una Enoch Inonga Baka Varane. Huku nyuma una nani Aishi Manula au achana na Aishi Manula. Kuna mchezaji mmoja mimi namuitaga Gundi. Akinyosha mkono uko hapa, akinyosha mkono uko hapa. Huyu anaitwa Ali Salim. Sasa klabu ya Simba mimi niambie eti unitajie sijui Pacome Zouzoua, unitajie sijui Skudu. Yaani naona kama unanichanganya vile, ujue hata kama nakula uje chakula naacha. Kuna wachezaji ukitaja jina tu utatoka Patrick Phiri au Moses Phiri. Namtaja mchezaji kama huyo katika klabu kubwa kama ya mnyama Simba. Yaani wale waje basi hivi kwani TFF jamani, TFF tunaomba basi muwe mnatuwekea mechi kila baada ya siku. Yaani kila siku asubuhi tucheze na Yanga, tuwabomoe bao 2 bao 3, afu tunaendelea na shughuli nyingine. Kwa sababu sasa yani tuwefanye kama chai. Yaani narudia, TFF tunaomba kila siku asubuhi muwe mnatupa mechi na Yanga, hata kama ni za kirafiki, ili tuwe tunafanya kama chai, afu tunaendelea vitu vingine. Sio, unanielewa? Nikisema chai inamaanisha ni kitu chepesi, yani asubuhi kwanza unapata kitu chepesi, afu unafanya unaenda kwenye shughuli zako, baadaye mchana unaendelea. Yani afu mchana sasa, asubuhi unapata kucheza na Yanga hivi ambao unafanya kama chai, mchana unapata Mamelodi Sundowns unafanya kama chakula cha mchana, alafu usiku, kwa sababu usiku unajua usiku ndo kunafanyika mambo makubwa. Usiku unapata Al Hilal, unawabomoa, afu unaendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo asubuhi unapiga chai yako Yanga, mchana Mamelodi unawabomoa, usiku unabomoa Al Hilal, kwa sababu kwa sisi tuloa tunakuwa tumeongea lugha moja hapo. Unajua sio, unanielewa?
Kuelewa.
Sasa sisi sasa hivi tuko katika level nyingine. Yaani shabiki wa Simba sasa hivi unapomuona shabiki wa Simba, hata ukiniangalia ngozi yangu, si unanicheki? Unacheki yani ngozi yenyewe kabisa ina nawili, yani ngozi yenyewe inakubali. Sio cheki. Naona unashangaa saa hii saa ni 270,000. Hii inaitwa benya.
Itapatikana Simba tu.
No, sehemu nyingi zipo. Wewe kukuta shabiki wa Yanga kavaa saa 200,000. Hii ni water resistance 100%. Kama unajua kusoma kidogo, kama umesoma kama mimi, water resistance 100%. Siwezi nikavaa, yani siwezi nikavaa saa afu nikaona mvua nikaanza kukimbia eti nakimbiza saa. Unavaa saa ambayo unaweza kuogelea naye. Lakini available Simba Sports Club only and is not for under 18.
Sawa, umezungumzia kucheza nao hapo kama chai. Wameomba mchezo wa kirafiki weekend, kama mko tayari mkipige.
Hatuna mudi. Tuko busy na michuano ya Super League, tuko busy kucheza na mabingwa. Hatuna mudi. Alafu yani unaombaje mechi kwenye place? Yani how do you barrage match in the place? You have to write the paper. Sisi unanielewa? Kwa wale nyinyi ambao mlikuwa mnaenda na vidumu shule, na maanisha kwamba mechi muwe mnaomba kwa utaratibu. Andikeni barua, tumeni, leteni kwangu. Mimi ndo mwenye majukumu ya kupokea barua zote za kuomba mechi. Sio uende kuongea kwenye press. Niletumie barua zije kwangu kwamba tunaomba mechi na Simba. Mimi nitachukua hiyo barua, nitakaa na mke wangu, tutajua tuipeleke wapi. Unakuwa unaomba mechi, wewe kucheza na Simba sasa hivi sio kitu kidogo. Kucheza lazima waombe mechi. Na wataomba sio mechi. Wataomba mechi, watamaliza, wataomba tuwaitie mashabiki, watamaliza, wataomba jezi. Yaani wataomba mpaka jezi. Watengeza jezi zina vitobo vitobo, sasa hilo jezi tenga. Hii jezi watengeneza jezi zina vitobo vitobo. Sasa umevaa jezi, umevaa tenga. Wataomba kila kitu.
Zinapitisha maji kwani?
Nani?
Zile vitobo.
Sasa wewe jezi tenga. Wewe ushawahi kuona mwamvuli una tobo? Wewe ushaona nguo kabisa hivi, kwa mfano mimi hapa nivae nguo sasa hivi na matobo matobo, sio utasema mimi muuni. Jezi zina matobo humu utafikiri sasa hizo jezi au tenga. So wao waendelee kuiga. Sisi tupo tunasubiria waendelee kuiga na tuna promise tu kwamba tutaleta Super Cup hapa. Ile nini ile Super League tutaileta hapa, kombe lile tutaleta champion hapa. Sisi tutakuwa kwanza kufanya kila kitu kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Tumeanza kucheza Champion League sisi, tumeanza kucheza shirikisho, tumeanza kucheza Super League sisi. Ya, alafu hii iwe inaeleweka vizuri. Yaani ieleweke kwamba Simba ndio timu ya kwanza kucheza Super League kwenye nchi ya Tanzania. Ndio timu ya kwanza Simba kucheza au kufungua michuano ya Super League Afrika. Sio inaeleweka, sio hapa, sio niparudie tena kwamba Simba ndio klabu ya kwanza kucheza Super League. Yaani michuano ya Super League klabu ya kwanza kucheza ni Simba. Ieleweke. Simba ndio klabu ya kwanza kucheza. Basi wataniloga.
Tumalize tu.
Hata wataniloga mimi sina hori. Wala yani mimi niwaambie tu kwamba tutawabomoa sana. Tutawabomoa sana. Tutawabomoa sana. Nasikitika kusema kwamba tutawabomoa sana. Yaani Yanga tutawabomoa sana. Yaani nasikitika kusema hivi.
Lakini wanasema wana kikosi kizuri msimu huu, wameanza na goli 5-5, wana 10 kwenye mechi mbili.
Ni kikosi kizuri kweli, umejishindanisha na nani? Si unanielewa? Kwani EF kipindi anambomoa goli moja kule alikuwa na kikosi kibaya? Bandua bandua na wewe, toa toa nawe, kala kimoja kule karudi hapa katulia mkia nyuma. Ana kikosi kizuri, una kitu kizuri umefananisha na kitu gani? Yaani una kikosi kizuri umejifananisha na kikosi gani? Simba sasa hivi ni timu kubwa. Tunaongelea rekodi. Tushacheza na Mamelodi Sundowns, tushacheza na Raja Casablanca, tushacheza na Wydad Casablanca, tushacheza na Al Hilal, tushacheza na Vitas. Kuna timu moja ipo Uganda, sijui iko wapi kule, kila ukikutana naye ilikuwa inabomoa. Maisha haya nyie. Unajua kuna mateso mchi.
Coutinho anataka.
Yaani kuna watu wanateseka lakini ukiwaangalia unasema huyu kama sio leo kesho. Yaani kuna watu wanateseka. Alafu ukiwa Yanga kuna namna kidogo kiakili chako kinakuwa kama dish kidogo. Yaani lakini basi bana, ngoja tuachane na haya mambo. Mimi ni mtu wa nguvu kabisa, naitwa Laxy Unyama unakuwa mwingi, tuseme majirani Rebecca Unyama unakuwa mwingi. Usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike na comment. Bana, kumbe mimi sio presenter. Twende mwanangu.
Sawa, atatuongoza director. Tunakuelekea kwenye michuano mingi ya kimataifa. Simba sio ajabu kucheza robo finali, na hata na hatua ambayo mnaenda kuanzia kwenye Super League ni hatua ya robo finali, kama zile robo finali nyingi ambazo mmekwisha kucheza. Pengine malengo yenu kwenye Super League, tunajua Champions League ni nusu finali, huku kwenye Super League sasa robo finali sio malengo tena, mmeshacheza na hata hatua mnaoenda kuianza ya kwanza kabisa pale Benjamin Mkapa itakuwa ni hatua ya robo finali.
Sasa hivi malengo yetu sisi ni kucheza finali. Hizi robo finali tushazicheza nyingi sana. Sijui hizi robo robo hizi. Hizo tunawachia wao ndo waje wacheze saa hizi. Unajua kuna kipindi Simba ilikuwa inafungwa goli 5. Wamefungwa.
Wamefungwa na Vita, wamefungwa na Al Hilal. Sasa hivi wanatamani zile moment wangekuwa wao wajifunze. Yanga nzuri sana Tanzania, Simba nzuri sana kimataifa. Sio kama unanielewa, kwa sababu unajua mimi napendaga kutumia vocabulary. Yaani nikisema vocabulary kwa walosoma PCM na PCB wanakuwa wananielewa. Yanga ni nzuri sana Tanzania, Simba ni nzuri sana kimataifa. Sasa hapo kama una akili, kama ulikuwa unapanda basi la shule, kama ulikuwa huendi shule na kalenda, kama ulikuwa ubebi vidumu, ubebi mafagio, na kuwa umenielewa vizuri. Sisi tuna focus kucheza kimataifa, kujitangaza kimataifa. Sisi tuna focus kwenye ukubwa zaidi ya ukubwa. Hatuwezi kukaa tukaumiza kichwa kuifikiria sijui Yanga, sijui Namungo, sijui. Sisi target zetu tucheze finali. Yaani hayo ndo mazoezi. Hata tajiri juzi nilikuwa nakaa naye, kama unavyojua tajiri mimi nazungumza naye kama nazungumza na Mangi tu hapo nje. Navuta waya tu mara moja tu. Nikiona kwa namba ya kawaida haipatikani naingia hapo nambomoa huko, naambia tajiri vipi? Tunamchukua Chemaloni au tunamwachaje? Juzi kati hapo nilikuwa amenifurahisha sana, ameniambia nenda airport kuna mtu namchukua naenda pale nakutana na Ngoma. Walikuwa washamtengezea mpaka jezi. Nikamwambia Ngoma sikiza, ingia kwenye chuma hii hapa. Anasema ah, cha mbona unaonekana hajachana nywele? Nikamwambia kuwa na heshima. Matajiri hatunaga vitu vingi sisi. Kakalia chuma nikampeleka. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukakaa tukaanza kudiscuss sijui tuna robo finali sijui shirikisho. Wakubwa wanajulikana. Wewe kama mkubwa lazima ucheze Super League. Mkubwa huwezi kubaki nyumbani. Na kama unavyojua, wewe nyumbani ushamuona mwanamke anatoka. Anaitoka mwanamume. Sio unanielewa? Basi bwana mimi atanunia bwana. Mimi sina mudi. Basi haina noma, mimi atanunia.
Majirani!